Na mpenzi mtazamaji wa TV Mtaani, langu jina ni Ibrahim Ali mwana wa Salima ali maarufu Samakini, na hii ni habari na matukio yanayotokea ndani ya kaunti hii. Miongoni mwa matukio yaliyotokea kaunti hii siku za hivi karibuni ni tukio la mauaji ya kinyama, mauaji ya kikatili, mauaji yasiyokubalika ndani ya kaunti hii, na aliyefanyiwa mauaji hayo ni si mwingine bali ni mwanasiasa ama kampena nguli, kampena mkongwe, kampena maarufu kwa jina la Ndugu Mwakio. Ama kwa hakika Ndugu Mwakio alikutwa akiwa amefariki maeneo ya Voi, eneo la Vindo, na mauaji yalifanywa na watu wasiojulikana. Wanasiasa mbalimbali na watu mbalimbali wametoa kauli zao mbalimbali kuhusiana na tukio hilo, kuhusiana na msiba huu wa Ndugu Mwakio, wakiwemo pia na raia wametoa kauli zao mbalimbali. Ungana na mimi moja kwa moja twende tukashuhudie kauli mbalimbali zilizotolewa na watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa wakubwa ndani ya kaunti hii ya Taita Taveta. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho tukashuhudie kauli hizi siku ya mazishi yake.
Kufikia usiku hakulala na asubuhi hakuonekana na simu yake ni mteja. Kabla ya hapo mke wake alipitia polisi, akaenda akajaribu kuangalia kama labda alishikwa ako pale polisi, akaambiwa hatuna mabusu kama huyo, lakini kuna mtu tulimchukua leo saa 3 na tukampeleka mochari, labda mwende muangalie kama ni huyo. So tukiwa mimi na mke wangu, mke wa marehemu na kijana wake George, tukaenda tukaongea na huyo mdumu wa mochari. Kuingia pale kwa mochari kuconfirm ilikuwa kweli ni shemeji ambaye alikuwa ametuacha. So kumwangalia walikuwa wamemuumiza sana. Maki hapa nyuma alikuwa amekatwa na kitu kama panga, mashoka, mpaka unaona ile skali ya ndani hiyo mfupa ya kichwa naye ikawa imegongwa kabisa, ikawa ametoboka huku na huku. Wakamtoa nguo zote, kabaki na nguo ya ndani, wakamburuta chini hapa kote, akaumia.
Mtoto wetu Mwakio, mmezungumza juu ya Mwakio, alikuwa kampena, alikuwa hivi na hivi, kila mmoja amezungumza uzuri wa Mwakio. Mwakio alikuwa rafiki sana ya mume wangu. Tukiwa kikundi, hawa wamesimama hapa na washukuru sana wakina dada. Tukapata pikipiki. Tulipopata hiyo pikipiki, nikawaambia ilikuwa iende wapi? Iende Mkuki. Mbunge wetu wa Mwatate alikuwa ameaidia hiki kikundi kinaitwa Taita Taveta Women Mining Group. Alikuwa ametuaidia masaa 6 ya kutukatia pale Mkuki. Tukasema kabla hatujapeleka hii pikipiki ifanye nini kazi kwanza, tukipata mapato. Basi tuna pastor anaitwa Pastor Ken, aliombea hiyo pikipiki kanisani. Na mimi ninasema waliofanya kitendo hiki, kwa sababu pikipiki iliwekwa upako, Mungu awatoe hadharani katika jina la Yesu Kristo.
Mwakio alikuwa marafiki wake ni wanasiasa, lakini si kweli. Alikuwa na marafiki wengine tofauti. Mimi nilimjulia hapa Wundanyi akikampeni yake wakati wa kina Mwadevu, akaja akapotea, mimi sikujua alienda wapi. Nilipokuwa ninakaa huko Chakaleri, town yangu ya karibu ni Voi, nakutana na yeye na pikipiki, akanibeba akinizungusha zungusha. So siku moja nikamuuliza wapi pikipiki, ananiambia hii pikipiki sijui ilienda kivipi. Nikamwambia sawa. So tulipopata hii ingine tulinunua cash hapo hapo Voi.
Musharraf ambao dekan rais wa Pakistan. Kwa hivyo leo hii mimi nimekuja hapa kuomboleza na familia Vakundwa ayaeni. Lakini zaidi ya yote tuzidi kumwombea Mwakio, roho yake ipate neema kwa Mungu ikaweze kupumzika kwa amani. Zaidi ya hose, nimeona viongozi wetu wako hapa leo. Nalomba nimulombe kwa ila jumweri. Viongozi wetu wa Taita Taveta, tunaomba mshikane kwa sababu ya faida ya watu wa Taita na Taveta.
Huyu kigogo ambaye ako hapa, ambaye ametuleta hapa, tumetoka mbali. Amekuwa chief campaigner from Murutu, akakuja awe wote ambaye wamekuja, awe ni MCA ama nani, Mwakio alikuwa anaweza kuelekeza na kupee challenge mpaka wewe mwenyewe ushindwe. Tulikuwa tunapelekana, but Mwakio alikuwa ananiweza. Mwakio alikuwa ananiweza na challenge mpaka ananiweka chini, ananiambia itakuwa hivi na hivi. So kifo cha Mwakio imetutatiza sisi kama chief campaigners, huwa tunajiita campaigners wa Taita Taveta County. Mkitushika mkono mtuelekeze kuwa mmesimama na Mwakio, sisi pia tutakuwa tunasimama na nyinyi.
Kwa hivyo tunaomboleza na familia, tunasema ni pole. Tunaomba waheshimiwa, tumesimama hapa na tumekuja hapa kwa sababu tunataka waheshimiwa watuangalie. Mimi hapa nimesimama hapa leo nimeogopa. Jana nimejiuliza pale Moi, nikakaa nikasema leo ni Mwakio, kesho yaweza kuwa ni mimi, kesho yaweza kuwa ni Linet, kesho yaweza kuwa ni nani, Eliza ama Fozia. Tunaogopa tujui ni nini kimefanyika kwake.
Mimi mbona hujaniona?
Kwa hivyo tunaomba waheshimiwa, hata mkiwa mmesimama hapa mbele yetu, tunataka mtusaidie kuchunguza, tujue. Hakuna kitu kizuri kama kuchunguza, tujue mwisho na mwanzo wa tatizo hilo lilitokea wapi.
Mimi naitwa Fauzia Aziz. Mwakio ni rafiki na ni jirani na ni chief kampena mwenzangu. Faraja ya Mungu iwafikie, haswa mama. Mungu ndo atafariji, sisi tutawapa pole, lakini faraja ya kweli Allah ndo ataishukisha. Kwa hivyo faraja ya Mungu iwatoshe.
Kwa majina naitwa Linet Malenya, nimetoka Voi. Kwa hivyo mimi la kuambia tu kwa wanasiasa aswa, maana kampeni anapitia maisha magumu. Unapatia mtu kazi ya mamilioni, lakini mwisho wa kuisha unabaki mlala hoi, kwa sababu sidhani kama kuna kiongozi mwenye Mwakio hajamfanyia kazi, si MCA, si mbunge, si governor, si senator. Ninaomba huu mzigo msimwachie Mwaruma peke yake. Ninaomba huu mzigo muuchukulie kama mzigo wa Taita Taveta.
Mwenda zake ambaye alikuwa anaitwa Mwakio alikuwa rafiki wa viongozi wote, alikuwa achagui chama kutengeza rafiki. Mimi kama mtu ambaye alikuwa katika UDA na alikuwa katika chama ya masuala sijui ni ODM, tulikuwa marafiki na yeye na tulikuwa marafiki ambao tunazungumza mambo mengi ya kujenga Taita Taveta kama watu ambao tunapenda jimbo letu la Taita Taveta.
Majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed, natokea maeneo ya Maungu na nimekuja hapa leo hii kumsindikiza mwenda zake ndugu Mwakio ambaye alikuwa rafiki yangu wa dhati. Alikuwa hajali wewe ni kabila gani, anakuwa rafiki na yeye. Kwa hivyo ni pigo kwetu sote, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye siasa, ni mtu ambaye kila jioni tunakunywa naye chai, yeye anunue leo, kesho si tununue. Kwa hivyo langu tu ni kuomba tu serikali kupitia idara ya usalama ya DCI wahakikishe ya kwamba wameweza kutegua kitendawili.
Kwa sababu viongozi wako hapa, ndugu seneta yuko hapa. Jana tumekuwa nyumbani, tumekuwa kwa mchango na ndugu seneta. Huyu mama ambaye ni mjane ameachwa na Mwakio. Seneta, mimi niko na uhakika ukisema neno moja tu, hii familia ya ndugu Mwakio itapona.
Mwakio ni mgenyi wapo demanya na kisiasa, ninamjua kwa muda mrefu. Yangu yatakuwa machache, na mimi ningependa kuongea na wanaume. Ndugu yangu mwalimu ametoka hapa akisema amekufa kifo moja cha uchungu sana. Wanaume tunafaa kujirudia na kujiuliza, kwani dangirie tuko wapi siku hizi sisi kama wanaume? Roho zetu ziliingia nini?
Uzuri wa Mwakio ama ubaya wa Mwakio ni kusema ukweli. Watu wengi hawapendi Mwakio, watu wengi wanapenda Mwakio kwa sababu ya kusema ukweli. 2022 yale Mwakio alitabiri kwa wanasiasa ndio yalifanyika.
Mimi naitwa Joseph Kennedy, almaarufu ni Anko MCA wa Mwatate, na labda unaweza jiuliza kwa nini niko hapa siku ya leo. Niko hapa kwa sababu Mwakio ni rafiki yetu. Wakati mimi naingia form 1 Dr. Agri, Mwakio naye alikuwa anaenda form 4. Kwa hivyo tulijuana na Mwakio pale Dr. Agri High School. Pili, mimi niko hapa kwa sababu mimi ni familia ya moja ya Mwakio. Mama yangu, Mama Chao, ni rafiki yangu na ni mama yangu. Tumejuana naye kwa muda pale Mwatate, na ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya Mama Chao pamoja na familia ya Mama Chao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaki kuongea mambo mengi, nimekuja hapa kuleta pole zangu, na naomba familia wamtumainie Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Margaret Kabuki, nominated MCA Taita Taveta County, na nyumbani natoka kule Mbololo. Nimekuja hapa tusindikize ndugu yetu Mwakio. Nimemjua kama rafiki yangu wa siasa, tumepiga siasa na Mwakio na namtambua, ndio maana hata tumetoka kule bunge tukasema tunakimbia ili mkatuone na mjue Mwakio ana marafiki kule Voi.
Mimi kwanza nataka nitoe shukrani kubwa sana kwenu kwa kujitokezea kuja mpaka hapa hivi. Najua haijakuwa rahisi. Nikurudisha nyuma kidogo kabla kura zipigwe za 2022. Mimi kwanza wakati huo nilikuwa hata labda siwezi simama. Nilikuwa nimeamua wacha kidogo nichukue break tangu nilipoteza 2017, nikaamua nichukue muda kidogo nikae nje. Lakini nilikuwa kwa kinyozi moja pale Voi, kinyozi ya rafiki yangu inaitwa Mike. Bahati nzuri nilipoingia ndani nikakutana na Mwakio. Mwakio alinisomea sana huko ndani. Na kuniambia, Azar, mwaka huu ni mwaka wako. Nimekuambia huu mwaka ni wako na uingie na utaenda kiti chako, tutakupatia miaka 10 vile tulimpatia mwenzako miaka 10 na umalize na uweze kusonga mbele. Tangu wakati aliponiambia hivyo, roho yangu ilibadilika sana. Basi tunaenda kaa tupange siasa. Lakini Mwenyezi Mungu ametukutanisha leo kwa mambo tofauti kabisa. So mimi naomba mweke Mwenyezi Mungu mbele. Huwa tunaamini kwa dini ya Kiislamu ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwake tumetoka na kwake tutarudi. Lakini mimi nimeomba na narudia tena. Sasa hizi sauti kidogo inatoka. Najua kuna usesi kwako utanisamehe. Lakini ile hali aliyoenda ndugu yetu Mwakio, waliomfanyia kwa kitendo cha unyama, basi mtakuja mtaokota jivu. Hiyo tutakubali kabisa.
Sabchi. Marina Zaji mwasikira Canon Peter Mbogo Shake aje Swan Kiri. Na nakuda kora tu Mwakio ni mgenyi wapo. Saji MC wagora Mwakio ni mndu jalwe. Na ukana network mbaya sana ya siasa. Sasa ukana ukarekana mndu mtani mlazi. Na ako kose kakani karida bugenyi mbaya sana kwa. Tanda ka anekon kasikira wa idi haliyo. Neko nasikira kwa baba ngolo, lakini kaona sasa hiyo ni chia kila umu. Mana kifo chia kila umu. Nkore abantu ba kifo cheredwa ni mndu abo. Mana mndu abo mwazero ni mlungu kumweni kusetime kuja itunda jingi ja mndi wa katikati. Eh? Nako kulema kana msimamo. Vomit kana msimamo. Eh?
Mwakio tumekuwa naye, tumesoma naye Dr. Agri, alikuwa mbele kidogo. Anko amesema hapa, nikiingia Dr. Agri ile bullying na Mwakio huyu ndo alinisaidia nisi kongodo kongodo. Tukamaliza Dr. Agri vizuri, tulikuwa tunatoka hapa tunakutana hapa chini tukienda Dr. Agri, tulikuwa day scholars sote. Tukamaliza, baadaye Mwakio akafanya shughuli zake, mwisho akaja ku settle Voi. Tumekuwa tukiwasiliana na Mwakio mara nyingi tu sana. Hata last week tukaongea naye on Thursday, tukaongea tu mambo mengi tu, akaniambia Mwanduka kala mzinyi ni vizuri dichedibonani. Na kuna tukawa tumepanga tukija wiki hii tutatafutana. Kumbe ananipigia simu na ndio hivyo shetani naye amempangia mambo makubwa kama haya. So niseme tu kwa kweli waliotenda kitendo hiki Londa zeroga mlungu ubilipe. Yaani kama kuna njia ya kujua watu wajue mapema.
Majina ni Mwalimu Jones Mwaruma. Kwa neema tu mimi ndo seneta wenu wa jimbo la Taita Taveta. Mwakio ni mtu ana upendo na watu. Alikuwa na upendo na alikuwa anasambaza huo upendo. Mtu ambaye ni mkweli, hadanganyi mtu, hawezi kuambia umefanya vizuri kama umefanya makosa. Mwakio si mtu wa kupakapaka mafuta, na watu wengi wameongea hapa sana. Alikuwa na utabiri wa siasa ambao uko almost perfect.
Nataka kusema kama mchungaji, damu haifi inaongea. Tuache kufarijiana, damu haifi inaongea. Mwili uliolala ni wa Mwakio, lakini damu ya Mwakio mahali ilimwagika inaongea. Na mahali waliohusika na damu ya Mwakio, kutoa uhai wa Mwakio, maandiko inasema hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kutoa uhai wa mwenzake, ni Mungu peke yake. Na hiyo unajua waliohusika na wao watoto wao watakuja fanya vile walifanya Mwakio.
Nasema kama mchungaji, nasema kama nabii, waliotoa uhai wa Mwakio, maana kile upandacho ndicho utakacho.
Tumesema hapa sote pamoja na wale tulikuwa nao Voi katika ibada pale tulikuwa tunaongozana. Mambo haya tuyaachie serikali. Sawa sawa? Mnanisikia? Unaweza kuwa uko hapa na hauko kwa serikali na unataka kusaidia familia ya Mwakio. Ndelikunde balagui viche kwa uhumusi. Mnanisikia? Msiende Tanzania kuleta watu waje kuambia Mwakio ameenda wapi.
Mtazamaji wa TV Mtaani, kama mlivyoona kauli mbalimbali za watu mbalimbali, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa walivyoongea kuhusiana na kifo ama msiba wa ndugu yetu Mwakio. Naam, asanteni sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwenyewe anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ama kwa hakika kwake tumetoka na kwake tutarejea. Asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, uweza kuwasiliana na mimi pale YouTube channel yetu, una search TV Mtaani, utaona taarifa mbalimbali zinazohusiana na matukio mbalimbali yanayotokea kila siku ndani na nje ya kaunti hii. Facebook page yetu TV Mtaani Mwatate, namba za simu ni 07 69 91 72 60. Tupigie simu kwa taarifa yoyote ile, tutafika kwa haraka zaidi. Na hii ni TV Mtaani. Asanteni sana, kwa heri.